Kuuza yale matunda. Nilikuwa nasoma na mimi kama wenzangu wamekaa kwenye makundi wanasoma, ningeambulia chochote. Yaani kwa mfano nikienda darasani, yaani muda wote nakaa nafikiria kurudi, nikirudi nauza matunda. Yaani kwa hata mwalimu saa nyingine namsikiliza, baadaye tena mawazo yanatoka.
Ana bidii, ana bidii, ana bidii sana.
Sawa ni watu, lakini maisha sio ya ni watu tu, yani kwa kweli maisha yao kwa.
Timu ya Daily News Digital inakuleta mtaa wa Ugomborwa, Tabata Segerea, ambapo tunakutana na Betty Godfrey Marwa, binti wa miaka 17. Nyuma yangu ni eneo la nyumba ambayo chumba na sebule ndiyo iliyopangwa na mama yake Betty. Ni katika mtaa wa Ugomborwa, Tabata Segerea, jijini Dar es Salaam. Ngoja nikakutana na wenyeji wangu nipate kujua nini hasa kwa undani wa mambo yanayowakabili. Hodi. Hello Betty, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Mimi ni Ismail Kawambwa, anatokea Daily News Digital.
Karibu sana.
Asante sana, shukrani. Mitaa tunapotoka ina ushahidi ya makumi kwa mamia ya vijana wengi ambao wana vipawa vikubwa, akili nyingi, lakini ndoto zao zinayeyuka mithili ya barafu juani kutokana na hali duni za kimaisha. Tuko hapa Ugomborwa, ni ndani ya Tabata Segerea. Tunakutana na binti msichana mdogo ambaye ana ufaulu wa Division 1 ya 14 katika matokeo yake ya kidato cha 4 na amechaguliwa kuendelea na kidato cha 5 katika shule ya Mawenzi iliyopo Moshi mjini. Lakini kutokana na hali ngumu ya kimaisha, mama nyumbani anaumwa, baba kwa mujibu wa maelezo yake amewafukuza nyumbani, anashindwa kabisa kujua nini atafanya.
Kwanza matokeo yangu ya sekondari, mimi Division 2 nimepata tu mara moja. Mtihani wa TAOSA form 3. Na nilipata kwa sababu huko kipindi ndo tulikuwa tumefukuzwa nyumbani. Ndiyo. Kwa hiyo tukawa tunaishi kwa rafiki zake mama, yani tumetawanyika sasa. Mama ikabidi atutawanye. Akatupeleka wengine kwa marafiki zake, wengine wakawa wanaishi kwa ndugu zake mama. Kwa hiyo tukawa tumetawanyika hivyo. Hata mama mwenyewe akawa anaishi tena kwa rafiki yake mwingine, akawa ametutawanya hivyo, kila mtu na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kipindi hata nikawa nashindwa kusoma, nakumbuka ndio ulikuwa mtihani wa TAOSA, mtihani wa Kiswahili, mtihani wa pili. Tumefukuzwa nyumbani. Kwa hiyo nikawa nashindwa hata kusoma. Lakini kote kusema kweli ninafaulu, Division 2 ndio nilipata mara moja, yani mitihani yangu yote ni Division 1. Toka naanza form 1 mpaka namaliza form 4. Ndio.
Okay, matokeo ya darasa la 7 alikuwaje?
Ni A.
Ulipata hongera sana.
Yes, A. Asante.
Na ilikuwaje mkafukuzwa nyumbani? Na hapa mnapoishi ni kwa nani hasa?
Hapa tulipo tumepanga, mama amepanga chumba na sebule. Tunaishi watoto wote 6. Nikimaanisha wa saba yeye yuko hostel ya kwanza. Kwa hiyo tunaishi hapa wote 6. Humu humu chumba na sebule. Tulifukuzwa pale, yani baba tu alikuja nyumbani baada ya miaka mingi kutuacha. Akaja tu nyumbani akawa anatutoa. Kwanza akamfukuza mama, akamkimbiza na kisu, akamtukuza. Baadaye ndo sisi napo akatufukuza. Akasema anaondoa virusi. Kwa virusi wenyewe ndo sisi, kwa hiyo akabidi atufukuze na sisi. Ndio.
Kipindi hicho mlikuwa mnaishi wapi?
Bonyokwa.
Kimara hiyo.
Yes. Bonyokwa Kimara.
Sasa ilikuwa ni nyumba ya familia.
Ni nyumba kubwa tu kabisa. Ina vyumba 4, ina sebule kubwa, dining, store, jiko na uwanja mkubwa tu.
Kwa sasa hivi baba hataki kabisa kusikia kuhusu nyinyi.
Hataki. Hataki kabisa. Yaani hataki hata akikuona, yani anakufukuza.
Hamna mawasiliano naye wala mnafahamu alipo.
Anaishi, tunafahamu ndio.
Anaishi wapi kwa sasa?
Anaishi hapo hapo alipotufukuza na mwanamke.
Oh.
Ndio, na mwanamke mwingine na mtoto.
Okay.
Ndio.
Ameanzisha familia nyingine. Okay.
Ndio.
Familia hiyo anayoishi nayo sasa na familia kwenu nyinyi, ipi ilianza?
Ya kwetu sisi.
Oho.
Mama yangu ndo mke wake wa kwanza kabisa ujanani kabisa.
Hukumbuki kwamba labda mlikwazana na baba kwa namna yoyote ile?
Hapana. Hapana. Hapana.
Okay.
Hatujawahi kukwazana, hapana.
Sawa sawa.
Ndio.
Ni mwaka gani ambao baba aliwafukuza nyumbani?
2022.
Okay.
No, 21. Ni kipindi niko form 3, yes. 21.
Okay. Sawa sawa.
Form 3.
Kipindi hicho ulikuwa unasomea wapi?
Nasomea hapo hapo Ugomborwa sekondari.
Oh. Lakini kutokana na hali ngumu ya kimaisha, mama nyumbani anaumwa, baba kwa mujibu wa maelezo yake amewafukuza nyumbani, anashindwa kabisa kujua nini atafanya.
Mimi ni mtoto wa 4 katika familia ya watoto 7. Wa kwanza yeye yupo chuo mwaka wa kwanza SUA. Wa pili naye yupo chuo diploma CBE. Wa tatu yeye yupo mwaka wa kwanza anasomea mambo ya pharmacy. Wa nne ndo mimi hapa nimemaliza kidato cha 4. Wa tano naye yupo Segerea form 2. Wa sita naye yupo shule ya msingi Segerea darasa la 7, na wa mwisho naye yupo shule ya msingi Segerea darasa la 4.
Sawa sawa.
Ndio.
Na vipi ndugu zako nao uwezo wao wa darasani upoje hasa?
Ndugu zangu kiukweli wana uwezo, naweza nikasema hata kuliko hata mimi. Ndio. Kwa sababu na wao wana ufaulu. Kwa mfano huyu wa form 2, yani ni division 1 za 7. Toka naanza form 1 mpaka sasa hivi form 2 division 1 za 7 tu, 1 za 7. Na hata hao walionifuata wote, huyu wa kwanza naye huku sekondari alikuwa anapata division 1, division 1.
Itakumbukwa Juni 14 mwaka 2022 katika uwasilishwaji wa bajeti ya fedha ya mwaka 2022-2023 na aliyekuwa waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alitangaza mikakati ya serikali kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6. Licha ya juhudi hizi njema kabisa za serikali, lakini hali bado ni tete kwa msichana Betty katika kuendelea na elimu yake ya kidato cha 5 ambapo amechaguliwa katika shule ya Mawenzi huko Moshi kwa ajili ya kuendelea na mchepuo wa EGM. Hivi Betty, ni gharama gani hasa zinahitajika, gharama kiasi gani ambazo zinaleta kikwazo hata shule itakapofunguliwa mwezi wa 8 utashindwa kuendelea na masomo?
Kikweli kwa mahesabu ya kina na haraka haraka, yani inahitajika kama 600,000. Ukiunganisha yani vifaa vyote vya shule, madaftari, uniform, pia na kuna michango. Ukiachana na ada, kuna michango pale 85,000 kwa ajili ya kuendesha shule imeandikwa pale. Kwa ujumla, yani kwa haraka haraka ukipiga mahesabu ni 600,000 ndio inayohitajika ili niweze kwenda shule.
Cha kwanza tunaipongeza serikali kwa hatua iliyoifanya kuondoa ada, lakini bado serikali inabidi itambue kuna familia ambayo hata ile michango midogo midogo pia imekuwa kwao ni migumu. Kwa hiyo wito wako ni nini kwa wananchi na serikali ambayo inakutazama hasa?
Mimi ninachoomba Watanzania, wananchi na serikali, naomba mnisaidie kwa chochote nitakachojaliwa, niweze na kujichanga changa, nipate kidogo hiyo hela, niweze tu kufika shuleni. Niweze kusoma na mimi.
Okay. Ndoto zako ni nini hasa? Unatamani uje kuwa nani katika masomo yako?
Mimi natamani nije kuwa mwalimu wa geography. Ndio.
Unapenda sana geography. Kwa nini? Why geography not other subjects?
Naiweza sana.
Ndio somo naloliweza kuliko yote. Kwa kusoma ilikuwa ni kuna ugumu. Kwa shuleni nilikuwa nasoma kweli vizuri, lakini ikifika sasa nyumbani ndio kunakuwa kuna ugumu. Inabidi kwanza nitembeze kwanza matunda, nikirudi nimechoka. Kwa hiyo inaniwia ugumu kupata muda mwingi wa kujisomea mwenyewe hapo nyumbani. Lakini kiukweli shuleni nilikuwa tunafundishwa tu vizuri, nasoma vizuri. Yaani kwa mfano nikienda darasani, yaani muda wote nakaa nafikiria kurudi, nikirudi nauza matunda. Yaani kwa hata mwalimu saa nyingine namsikiliza, baadaye tena mawazo yanatoka. Yanaenda kufikiria na kuuza matunda.
Kwa bahati amekuwa ni mtoto ambaye darasani yuko vizuri tu, amefaulu kwa wastani wa Division 1 ya 14. Kama mzazi, unahisi fahari kiasi gani kwa ufaulu wa mtoto wako?
Kwa kweli najisikia furaha sana sana mwanangu alivyofaulu kwa kiwango, na kulingana pia kwamba tupo nje, maana hatupo ndani, hatupo ndani ya nyumba yetu, tupo nje. Kwa kweli naona amenivika nguo, najiona amenivika nguo, maana amechukulia matatizo ambayo ni changamoto, yeye ameyaweka kuwa ngao, amejikinga nayo na ndio anapambana. Kwa kweli hata kwa alivyokuwa akijisomea kipindi chote ambacho akiwa shuleni anasoma, ni mtoto ambaye ana bidii, ana bidii, ana bidii sana. Na hata kujisomea, yeye mara nyingi alikuwa anajisomea usiku. Kwa usiku mzima nyie mnalala, mnaamka, mnamkuta yeye tu anasoma. Mnalala, mnaamka, mnamkuta yeye anasoma. Na pale alipokuwa anaona masomo amekosa muda wa kusoma, yeye anaona sijali hata kula, nisome tu. Kwa kweli mwanangu namshukuru, na Mwenyezi Mungu azidi kumpambania na kumuongoza mbele ya safari yake, afike juu zaidi.
Kwa Mtanzania yeyote ambaye amewiwa, ameguswa na hili jambo, anatamani kukuchangia chochote ili mradi Betty aweze kuendelea na masomo yake. Bila shaka shule zinafunguliwa mwezi wa 8. Itakapofika mwezi wa 8 aendelee na masomo yake kidato cha 5. Anayewiwa kuchangia akuchangie kwa njia ipi hasa?
Kwa Watanzania wenzangu na kwa viongozi, kwa kumwangalia mwanetu jinsi anavyopambana na masomo na ufaulu wake ndio huo mzuri. Naomba kwa yoyote anayeguswa kumchangia mtoto, namba yangu ya simu ni 0684 35 67 31. Nawaomba sana Watanzania wenzangu, hata mimi hawa watoto wana uwezo mzuri, wananifanya nisiweze kukimbia kuwaacha mbali, kwa sababu watoto wangu wote wana uwezo na wamekuwa wakiniambia, mama, mama, tunakuombea hata nusu ya maisha yetu, Mungu akupe wewe uendelee kuwepo. Watoto wananiombea hivyo na mimi nawaombea wasome, waje wawe na maisha mazuri. Ni watoto wanaohamasisha kweli. Naombeni msaada wenu.
Jirani na kina Betty hapa, ndio unawafahamu vipi, kama ni watu wa aina gani hasa?
Ninawafahamu ni watu tu yani, kwa kweli maisha yao kwa sawa ni watu, lakini maisha sio ya kuridhisha sana.
Okay.
Sio kama maisha tunayoishi kama binadamu kwa kweli.
Sawa. Nyinyi kama majirani inawagusa vipi hasa?
Pale panapohitajika kumsaidia tunatoa ambacho tunacho, lakini kama hatuna ndio hivyo. Kama hivi elimu sasa hivi Betty anaomba kwenda shule, mimi sina cha kumsaidia, ninamsaidia pale ninapoweza.
Sahihi, sawa sawa. Na wito wako ni nini hasa kwa Watanzania juu ya
Mimi kwa kweli jamani, tuguswe tu, tuguswe kwa ajili ya huyu mtoto. Kwanza mtoto mwenyewe ana ndoto ya kwenda ya kusoma zaidi. Mtoto wa kike kufikia hatua hiyo aliyofikia ni changamoto. Kwa hiyo jamani, tunaomba tu tuguswe, mtoto asome, ana ndoto yake ambayo amejiwekea mwenyewe.
sahihi.
Hata hapa sasa hivi ukimuuliza Betty, nataka uwe nani? Injinia. Sasa injinia hawezi kwenda kama hivi sasa hivi amekaa nyumbani, masomo huko yanaendelea.
Ni mengi umetoka kuyasikia, mengi umetoka kuyatazama yamhusuyo binti Betty Godfrey Marwa ambaye ni hapa nyumbani kwao mtaa wa Ugomborwa, Tabata Segerea, jijini Dar es Salaam. Basi kama mama alivyoeleza, namba za simu ni hizo, uweze kumchangia naye awe kama mtoto mwingine ambaye kwa uwezo wake, kwa juhudi zake ameweza kufaulu kupata 1 ya 14, lakini hali si hali, anashindwa kuendelea na masomo licha ya juhudi ya serikali kutoa ada ya wanafunzi wa kidato cha 5 na 6, lakini ile michango mingine mingine na hali ya ugumu wa kimaisha, mama anaumwa, inaoia vigumu hasa kuendelea na masomo haya. Basi ni shime juu yetu kumsaidia.